Nilivyoambia, kuna nataka nifanye review ya hizi kamera mbili baina ya 750D na 7D. Hizi ni kamera nzuri na zinatufaa kwa sisi wa Tanzania. Kwa sitaki kuzunguruka sana, nataka nianze kuonyesha utofauti kati ya 750 ambayo ni hii hapa na 7D ambayo ni hii hapa. Nikianza na 7D ambayo ni 7D, 7D kama nilivyokuambia, hii kwa indip ya kwake hii ina APC sensor. Ni sensor ambayo ipo kwenye kamera nyingi za Canon kama tulivyozoea na APC sensor. Alafu pia tukiangalia chingine, hii kamera ina megapixel 18. Sijui mnanielewa? Megapixel 18 ambayo hii ni 7D. Na hii imezinduliwa mwaka, au tuseme wameirelease wenyewe mwaka 2009 mwezi wa 11 tarehe 6. Hiyo ndo wameizindua rasmi, ambayo ni Canon EOS 7D. Na ukiangalia kwenye shutter speed au okay, ngoja tuanze kwenye ISO. ISO yake hii inaanza kwenye 100 mpaka 6400 na ina rekodi 1080 ambayo ni 1920 kwa 1080, na focal point yake hii ni 8 FPS 8. Hiyo nimekuelezea kwa ufupi ni 7D, yani Canon EOS 7D. Tunarudi kwenye Canon EOS 750D. 750D ni kamera nzuri, lakini nataka kuielezea ili wewe uifahamu vizuri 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 sana. Kama unavyoona hii 750 na yenyewe ina APC sensor ambayo ni sensor ambayo iko pia kwenye 7D, ambayo ni sensor ambayo iko kwenye kamera nyingi za DSLR, kamera nyingi sana za Canon wanatumia hiyo sensor. Alafu pia hii hapa sasa, hii kamera ina megapixel 24. Kama tulivyoongea kwenye 7D yenyewe na 18, kwa hiyo maana utaona tofauti, hii ina 24, hii ina 18. Alafu pia hii imezinduliwa mwaka 2015 ambayo kitofauti na 7D kwenye 2009 ni miaka mingi. Hii imezinduliwa 2015 mwezi wa pili tarehe 6. Nadhani umeelewa vizuri, na maana hii ni mpya, hii ni ya zamani. Sijui unanielewa ndugu yangu. Kwa hiyo kama nilivyokueleza, hii kwenye ISO inaanzia 100 mpaka 6400. Lakini hii ni tofauti. Hii inaanzia 100 mpaka 12,800. Ina maana hii imezidi kidogo. Sasa nataka nikupe tofauti, kwa nini unachagua 750 ambayo ni hii hapa, kwa nini unachagua D7? Umeelewa? Au EOS 750. Kwa nini unachagua hizo kamera mbili? Au kwa nini mimi naenda dukani nanunua 750? Kwa nini mimi naenda dukani nanunua 7D? Nataka nikupe utofauti kati ya hizi kamera mbili ili hata ukichagua unajua kama nimechagua kitu ambacho ni best. Sijui umenielewa eh? Tukianza na hii D7, D7 ina viewfinder huku nyuma, viewfinder ambao watu wengi tunaifahamu hii huku nyuma ya kuchungulia, wanataka kupiga picha, mara nyingi wapiga picha wanaitumia. Sasa utofauti ambao unakuja, viewfinder ya D7 ambayo ni 7D kwenye kupiga picha inakupa 100%. Yaani ile picha yako unaoipiga unakuwa na uhakika nao ndani ya asilimia 100% asilimia. Lakini utofauti sasa ukija kwenye D750, utofauti wa hizi picha inakupa 95%. Ina maana umeona kwamba hii picha yake haiongopi tofauti na hii 750. Sijui umenielewa ndugu yangu. Ukija sasa ukiangalia na hivi vitu vingine kwenye shutter speed yake, hii hapa ni inaanzia 1 mpaka 8,000 ambayo ni 7D. Lakini hii inaanzia 1 mpaka 4,000. Yaani hivyo ni vitu ambavyo unaona kabisa utofauti wa 750 na 7D. Na hizi inakupa kwa sababu gani unaichagua D7 ambayo ni 7D maarufu sana. Mtu kumwambia D7 aweza sijui, lakini kumwambia 7D anajua ni kamera gani. Anyways, tukiwa tunashuka kwenye battery life. Battery life hii kamera ukiiwasha unapoenda location unaweza ukapiga picha 800 bila kuizima, yani pasipo kuizima, yani picha unagonga picha 800. Yaani umeshika kamera unapiga pa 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 picha 800 hujaizima, baada ya hapo beti ndo linazima. Lakini hii ni tofauti. Hii hapa D750 yenyewe utapiga picha 440. Ukiwasha kamera, ukiset uanze kupiga picha utapiga picha 440 ambayo ni tofauti na maana battery life la 7D na la 750, battery life la 7D linakaa sana. Na ukiangalia hii 7D mabeti yake ndio wanatumia kwenye 5D Mark 3, kwenye Canon nyingi sana hizi ambazo ni kubwa kubwa, 6D, 5D Mark 2, 5D Mark 3, hata kwenye hii Canon mpya iliyotoka EOS R pia wanatumia betri ni aina moja, na maana betri ni beta kuliko hili, na hili linakaa na chaji zaidi. Na tukija kwenye hii kamera, uzuri wake tena kuchagua hii kamera, inaweza kuhimili Hali ya hewa tuseme, hali ya hewa aina yoyote. Unaweza ukaenda location nyingine za milimani huko kuna mavumbi, 7D inaweza kaimiri. Na hata pia wakati uko location mvua zikawa za rasharasha zile zikawa zinanyesha, hii 7D inaweza kuhimili kuliko 750. Sijui umenielewa vizuri ndugu yangu. Siwezi kusema kitu kuprove sana, hivyo ni vitu ambavyo vipo. Hii inahimili hali ya hewa yoyote, joto, baridi, nini. Ni kamera nzuri ambayo ukitaka kwa watu wanaojua jua kupiga piga miruti ruti yao, hii kamera inakufaa. Alafu uzuri sasa wa hii 700, no, eti 700, 750 ni hii huku. Uzuri wa hii 7D ina top screen hapa. Hapa juu kuna screen ambayo inakusaidia wewe kuona, kwa sababu hii 750 yenyewe ukitaka kuseti ISO unabidi uangalie kwenye screen ya kawaida ambayo unatumia kushoot. Lakini hii huwezi kuangalia, unaona kwamba wala uhitaji kuja huku, kuna screen hapa juu ambayo inaitwa top screen ambayo kwenye D750 hamna. Lakini kama watu mshai kuona D760 top screen ipo. Ina maana next time tukipata D760 tutakuja kukuletea tena kufanyia review. Na hii uzuri tena wa hii 7D, ina flash port. Yani hii flash port inaonekana huku, unaweza ukachomeka flash labda ukatega kwenye laptop, ukachukua ule flash mkubwa ukaweka pembeni ukamkorokesha nini, umetega labda unataka kumfanyia photoshoot mtu yoyote, umechukua lens ya telephoto yuko mbali, unachomeka tu flash yako nini kama kawaida unapiga. Na top screen iliyokuwa nikikuelezea ambayo ipo ni hii hapa, nadhani unaiona vizuri, ambayo kwenye hii kamera 750 hamna. Sasa hiyo nimekupa uzuri wa Canon EOS 7D au Canon EOS 7D. Nataka nikupe uzuri wa Canon EOS 750 au Canon EOS 750. Nataka kukupa uzuri wa hii kamera na ujue kwamba hii na hii tofauti uko vipi, utanielewa vizuri. Tumetoka kwenye D7 tunakuja kwenye D750. Nani zake uzuri wa kuchagua Canon EOS 750, kwanza kitu ambacho mimi mwenyewe pia nimekipenda, hii kamera ina wireless. Yaani ndani ya hii kamera kuna wireless, yani kuna wifi kwamba unaweza kucontrol vitu unavyovitaka. Yaani nikiongea wireless nadhani unanielewa, nitakuja baadaye kukueleza vizuri maana gani.